Shabiki lialia wa Yanga, naikubali sana klabu yangu ya Young Africa. Tumia nafasi hiyo kumchukua ili aweze kuibrand klabu yetu izidi kuwa na jina kubwa na kutambulika katika mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka. Ndio Manara ni msemaji mzuri sana.
Kwa Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini klabu ni kubwa kuliko mchezaji. Endapo tutampoteza, tunamtegemea injinia kutuletea mchezaji aliye bora mwingine na mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukabaki tukililia mchezaji mmoja na klabu ni kubwa kuliko mchezaji. Kama tutampoteza, tutaleta aliye bora zaidi yake.
Kuna mashabiki wanaamini kwamba mtu kama Chama Yanga wanatamani kumsajili kwa sababu ya kuuza jezi kama ambavyo mmefanya kwa Skudu Makudubela.
Hayo ni maneno ya mashabiki ambao hawatambui, lakini Chama ni mchezaji mzuri kiprofessional, lakini kwa sasa hafai kuchezea Young Africa kwa sababu ni klabu kubwa yenye wachezaji wenye uwezo mkubwa. Atamweka nani benchi? Kuna Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki kama hivyo, wako wachezaji wengi, Max Nzengeli, Mpia Nzengeli.
Nzengeli.
Ile klabu ni hatari mjomba, achana na Young Africa.
Unajisikiaje unapokutana Mamelodi wenyewe?
Mamelodi wenyewe walikaa chini, walikaa chini.
Unajisikiaje unapokutana na shabiki ambaye anasema kwamba Yanga amejitahidi tu lakini sio timu bora mwaka huu?
Haukatazi, ni maoni ya shabiki ambaye anaweza kujieleza kwa vyovyote na mapendekezo yake huwezi kuyakataa. Kwa hiyo tunamsikiliza na ni hoja zake hazina mashiko by the way.
Leo Yanga amekaa pale kileleni, lakini Simba yupo Arusha anacheza na KMC Kino Boys. Anatafuta kama goli ngapi hivi akae pale nafasi ya pili. Unaamini kwamba Simba anaweza akakaa pale nafasi ya pili mpaka msimu unaisha?
Simba ni timu mbovu mjomba. Simba wanakamilisha ratiba, ndio maana wamemchukua yule mgunda kule mvunja nazi. Ila hawaiwezi kupata ile nafasi. Azam nadhani, lakini Azam haieleweki. Maana Azam ni kama vile upepo, mara leo uko vizuri, kesho wako vizuri. Kwa hiyo wakijitahidi wanaweza wakapata kama goli 4-4, kama wana uwezo wa kushinda goli 4-4 wanaweza wakapata hiyo nafasi.
Kwa hiyo unaamini kwamba Faisali na Aziz Ki, mchezaji mwenye magoli mengi msimu unaisha ni Aziz Ki?
Sio swala la kuuliza hilo mjomba. Azizi ni hatari, ni Messi wa Bongo yule. Ni Messi wa Bongo, anakupiga popote pale. Popote pale anakupiga. Ndio maana Makolo alikufa nje ndani goli 7 na Azizi akiingia kambani mara 2.
Wastani kwa idadi.
Kila mechi aliingia kambani.
Neno moja zuri kwa mashabiki wa Simba, wajitahidi wapi au wajifunze wapi?
Mashabiki wa Simba naona walichofaulu msimu huu ni kusajili msemaji, lakini hawakuweza kusajili wachezaji wa kuisaidia klabu, na wanatakiwa wajipange ili kwenda kusajili wachezaji kwa msimu ujao, walete hata upinzani kidogo. Huwezi kufungwa goli 7 afu ukasema ni klabu ya kupambana na Yanga. Hapana, Simba sasa hivi sio wapinzani wetu, wale ni wanazi tu wa kusukuma siku ziende.
Unaonaje Mtibwa Sugar kushuka daraja?
Hilo limeniumiza kwa sababu Mtibwa wanakuza vipaji sana vya wachezaji. Kwa hiyo limetuumiza sana. Kushuka kwa Mtibwa daraja sio kitu kizuri kwenye soka la Bongo.
Kwa hiyo unasema Liga la Mbwike Tobias Kifaru au msemaji wa timu gani msimu ujao?
Aende Simba kwa sababu na Simba isipoangalia itashuka daraja. Kwa staili hii ya usajili wao haifai mjomba.